Mimi niko vizuri, mimi niko rais wa heke wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea jeshi la mtu mmoja.
Burudani kabisa.
Bwana mwamba huyu hapa bwana. Sisi tuko vizuri kila kona, kila sehemu bwana, tuboya tupoi. Tunatamani kila siku ligi iendelee kaka. Kama unavyoona juzi juzi mimi bwana nimekata makilomita kadhaa kadhaa hivi. Kuifa town Chuga kule kaka.
A Town.
Nilikula full bata batani. Yaani ukisikia mji wa kubanjuka ile jiji la Makonda. Kaka nilienjoy kaka.
Burudani kabisa.
Ise bwana, mji wa Arusha bwana alinipokea. Kiukweli unamjua yule jamaa mmoja anaitwa Kidunda? Nilikutana naye baada ya mpira kuisha, wadau wa Chuga kanichukua akamwambia twende tukamuone mwamba anakukubali vibaya kama Viva ni boy. Baba anaingia kwenye hoteli, ilikuwa usiku bana. Na kwenda kuingia katika ile hoteli bana nakutana na Kidunda baba, akanipa tano mwanangu, tukaanza kupiga MSF pale. Akanambia mwamba anakukubali kweli kweli, wewe kweli ni rais wewe wote Tanzania, semaji la kabla ukitegemea jeshi la mtu mmoja, panchi zako unazikubali. Baba akanishushia kreti zima la bia kaka, baba nilibanjuka. Hiyo bani mimi kuna mwenye pombe rafiki yangu mimi tena usije ukajitusu kaka.
Kumbe unapiga.
Hiyo baba tutafunga kaka. Nilikata makilomita kadhaa nikaenda mji wa Arusha. Mwisho wa siku kuna kiumbe mmoja alitaka nipoteza ule mchezo, mwisho wa siku nikamdufua nikamwacha malalamiko kule. Kwa hiyo sasa hivi ligi hii yani Yanga ni tishio. Yani tukimkunguta mtu anasimulia wiki mbili, mwezi. Bwana.
Kimpiga mtu?
Sasa hivi tukimkunguta mtu sasa hivi sio kumpiga, tunamkunguta, tunamdufua, tunamwachia majozi wiki zima, wiki mbili.
Anasimulia tu.
Anasimulia tu kaka. Yani sisi ni hatari, na ndio maana tunasema Tanzania hii ukimwona mtu hajakungutwa au akikungutwa afu asimulii, hiyo timu alokwenda kukutana nao ni ndogo. Lakini akikutana na miamba ya Yanga lazima asimulie wiki mbili. Kama unavyoona sasa hivi watoto wa Modi wanasema nataka kuhama, nataka kuelekea sijui wapi. Nani huko wapi? Burundi. Na sisi tuwaambie mfanye haraka haraka, mnasubiria nini? Nendeni huko nani huko. Huko wapi? Huko Burundi huko. Tena Burundi ni karibu Mwanavala. Waambieni waende hata wapande ndege waondoke waende Sweden, Uingereza. Huko hii ligi waniachie mimi mkulungwa kaka.
Sasa wanasemaje? Mnabebwa.
Nani anabebwa kwa goli gani tunabebwa kaka?
Ile ya Arusha ilikuwa na offside.
Sasa ndugu yangu tusikiliza. Hivi siku ile ya Arusha tumecheza na watoto wa Mudi, tumecheza na Coastal Union. Maana naona nimemkunguta Coastal Union. Anayelalamika mtoto wa Mudi. Unaona utofauti huu? Sasa mimi nimecheza na Coastal Union. Sema lakini mimi siwezi kushangaa kwa sababu nikiangalia vile vijezi vya Coastal Union na watoto wa Mudi naona sawa sawa dam dam. Sema utofauti ni virogo vyao, lakini kuhusu jezi Coastal Union na jezi nyekundu, Toto la Mudi na jezi nyekundu, kwa wale Asha na Ashura.
Lakini mbona offside bwana ile pale?
Offside wapi kaka? Kaka, kwenye swala la mpira miguu kuna on offside na kuna offside. Ile ilikuwa on offside. Kimeelewana kaka? Sasa watoto wa Mudi kwa sababu mpira wa hujui ndio elewi.
Ile ilikuwaje? Ilikuwaje?
Yaani katika swala la mpira miguu kuna offside na kuna on offside. Yaani kuna offside na kuna onside. Sasa ile ilikuwa onside. Sema watoto wa Mudi walichoumia kuona Baleke katupia, ambao nilikuwa ni mchezaji wao kaka. Waambieni watoto wa Mudi kwa sasa hivi wanaitwa Malalamiko FC. Hilo ndo unaona wanavyolalamika. Unajua malalamiko yale tunayaonaga labda Muhimbili hospitalini mle ndo unakuta kuna malalamiko. Sasa watoto wa Mudi huku kuna chumba cha malalamiko huku. Kwa wale watoto wa Mudi waambieni huko kupiga kelele kila wakati atakuja kushtuka Yanga anakwenda kutangaza ubingwa mara 31.
Ile 5G mbona siku hizi hatuioni?
Kaka, huo mtego, kuna kiumbe moja nimemtega hapa kaka. Kwani mtoto wa Mudi anaposema kwamba Yanga inapiga moja moja, kwani yetu tulimkunguta ngapi? Alafu mimi kitu kimoja bwana Mavana nilichokigundua mimi bwana, goli moja linauma kaka, ukimpiga mtu tano alalamiki, ile ukimkunguta moja linauma.
Kumbe moja ndo linauma.
Ndo unakwenda kwenye ile misomo ya madaktari anasema malaria tano haziui, moja inaua. Ndo huo msemo wake. Bwana, mtoto wa Mudi kwenye tano kulalamika kama alivyolalamika, kwenye mbili ya kulalamika, kwenye moja hii moja juzi, yani imewauma wale viumbe. Kwa hiyo sasa hivi bora tudukunywe moja moja.
Hivi mbona wanaumia?
Watoto wa Mudi, ai
Vipi unakutana nao huko Majohe huko?
na nimekwambia watoto wa Mudi wanaumia wale viumbe mpaka sasa hivi nawaita Malalamiko FC. Na ndio maana nimewaambia hii ligi sasa hivi bora waniachie mimi peke yangu wajitenge, waniachie mimi. Na ndio maana sasa hivi ile moja moja kuna mtu tunamtega. Kuna kiumbe mmoja anapiga kelele yule nani Singida Black Star pale juu kwenye msimamo wa ligi. Nimemsikiliza jana yule msemaji wao yule Masanja, si Masanja, si Basanja yule.
Masanza wewe.
Masanja yule anatutishia sisi, anasema Zanzibari kesho Jumatano tusiende na matokeo mfukoni. Sasa mimi namwambia Basanja kwamba matokeo mfukoni, mfukoni mbali, mimi naenda nao mkononi kabisa kaka, nakufa yule kaka, kwa sababu mimi namuona kabisa kwenye msimamo wa ligi, naona mpaka sasa hivi ananing'inia kama embe. Siku ya tarehe 30 nataka nikaweke historia.
Nimesembia
Kipigwa. Unajua maji yanakuwa marefu.
Ndugu yangu, nimekwambia hivi, unaniona bwana, unaniona mimi sasa hivi.
Wewe Zanzibar umeenda? Zanzibar umeenda mara nyingi.
Sasa hivi nataka, yani unaniona mimi sasa hivi najiita ilipo nipo Yanga. Kwa sababu nataka nishuhudie nikimdufua mtu, nataka nishuhudie watu wanavyoweka vikao kama watoto wa Mudi walivyoweka wale wazee kikao, wamewatishia marefari mpaka sasa hivi hamna cha maajabu yoyote, hakuna refari yoyote alopata mshike mshiko yoyote kutoka kwa wale wazee watoto wa Mudi. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nataka kila inapocheza Yanga nipo. Kwanza bwana Madhara, kuna kitu kimoja unajua sasa hivi mimi nakata kilomita kwenda Arusha. Sasa naitakiwa nikate kesho mawimbi kumfuata Black Star. Baba, kesho ni siku ya kwenda kuongoza ligi tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 30 kesho. Sasa namwambia Basanja au Masanja pamoja na Basanja.
Masanza. Tamka vizuri Masanza.
Nani anaitwa Masanza. Hilo majina mengine bwana, sio kabila gani. Sasa nimwambie Masanja pamoja na wachezaji wake na uongozi mzima wa Singida Black Star, niwaambie kuanzia sasa hivi kabla tujaingia viunga vya Zanzibar. Leo si wanaongoza ligi sasa hivi wanatuzidi point moja. Mwambieni pamoja, yani ile timu nzima ya Black Star, waambieni kuanzia leo mpaka kesho asubuhi mpaka mchana wapige sefi za mwisho mwisho.
Za mwisho mwisho.
Waambieni kwenye msimamo wa ligi, waende wapige sefi za mwisho mwisho. Kesho nakwenda kumrudisha kwenye kipi Mbiga kaka. Na mimi kesho mapema nakwenda kuchukua boti kama ya saa 4 asubuhi.
Nasikia mnashinda roho mkononi.
Nimekwambia hivi.
Roho mkononi.
Huo mtego huo kaka, wewe unataka ni Nimekwambia hivi kaka.
Mechi zote? Nashinda goli kamoja.
Sasa ndugu yangu, mimi namkunguta, ngoja.
Shida.
Sasa jamani, ndugu zangu, hata waandishi wa habari, mwe mna huruma basi. Kama mtu unamkunguta mtu goli moja analalamika mwezi mzima. Sasa nikimkunguta tano itakuwaje ndugu zanguni eh? Mtu mmoja tu analalamika mwezi mzima huu eh? Tena sio analalamika, tena sio analalamika, wanabweka.
Sasa mimi kama mzee Utopolo bana.
Yani tangia tuwadufua ile moja, mji mzima wanatema mate, tena Tanzania nzima wanatema mate. Watoto wa Mudi hao kaka. Watoto wa Mudi wanaumia wale viumbe wale. Sasa waambieni wakiendelea kupiga piga kelele tutakuja kushtuka Yanga imetangaza ubingwa tena.
Ulisikia wazee wa Simba.
Ndio maana nimekwambia wazee wale wa Simba wale, unaona kibuyu hiki, wale hawana maajabu yoyote. Tangia wametoa ile onyo, wanasema kwamba wanawapa marefari, wanasema wanawapa siku 7.
Kayoko unasikia kapendelea.
Kayo. Sasa.